Wa idha dhukiru, na wanapokumbushwa mambo, la yadhkuruna, hawakumbuki jambo lolote, wamelewa na anasa na madaraka na umaarufu. Kwani wewe hukumbuki kwamba ulikuwa maskini? Huu utajiri si umekuja tu? Hakumbuki. Kwani wewe hukumbuki kwamba ulikuwa huna madaraka? Hichi cheo si umekipata tu? Wapi? Hakumbuki. Kwani wewe hukuwa mtu mashuhuri hapo mwanzo, hukumbuki? Sasa umepata umaarufu? Bwana, ulimwengu wote huu hakuna aliyotengeneza. Hujui akili yako inakwambia kautengeneza Mwenyezi Mungu? Hujui kama kudharau viumbe ambao wewe hukuwaumba ni kosa? Hakumbuki. Na mambo hayo yanalewesha mtu akasahau. Karun alisema innama utituhu ala ilmin indi, najua hii mali imepewa kwa ujuzi wangu, mimi ni mjanja, nyinyi ni wajinga wajinga tu, ndio maana mpati mali. Kajisahau. Na wengi wengineo wanajisahau. Haya basi, wa idha dhukiru, na wanapokumbushwa, la yadhkuruna, hawakumbuki jambo lolote. Wakikumbushwa jambo halikumbuki. Isitoshe, wa idha raau ayatan, na wakiona muujiza, yastaskhiruna, wanazidi kufanya mzaha. Alama yoyote ikija kama muujiza wa kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad, wao wanafanya nini? Wanafanya mzaha. Kama wakati mmoja walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kama wewe mtume wa kweli, ule mwezi unaona ule utie ufa pale katikati. Akasema hizo kazi zangu ni kazi za Mwenyezi Mungu. Sasa kama kakutuma Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu autie ufa ule mwezi, maana hatujawahi kuona una ufa hata siku moja. Autie ufa ule mwezi tuone hivi hivi. Akaambia ni mambo ya Mungu. Siku ya pili usiku wanaona una ufa mwezi. Kaambia mmeuona ufa? Si mliutaka? Na ile ni ishara kwamba utawala wenu utapasuka vipande viwili. Lakini wao wakasema, mzee mmoja akamwambia nyie bwana mmesahau, inatokea hii ndani ya miaka 50 mara moja. Mmemchokoza bure, huyu imetokea basi imekuwa bahati tu. Hamna lolote. Ukaiacha. Hata wakipewa zile alama bure tu mpaka dakika mwisho. Firauni anawafukuza Musa na jeshi lake, wamefika kaiona bahari imekunjuka hivi kwa fimbo ya Musa. Watu wake wakamwambia, mzee unaona kitu hicho? Bahari imekunjuka hiyo. Akasema watu wafuate, hii inatokea. Mmeshawahi kuambiwa na wazee ndani ya miaka 20 25 inatokea mara moja. Musa akapiga hesabu kajua leo itatokea, ndo kapita, twendeni. Wakaingia. Ngoma hiyo balaa. Maana mtu akishafikia kuwa akakufuru kwa kiwango kikubwa, hata ukimpa ishara gani hawezi kujua chochote, anakwenda tu. Ndio siku anayopotea, ndio siku anayokamatwa. Ni kama mzinifu na kufumaniwa. Anachukua mke wa mtu, siku anaambia bwana mzee, leo mama mazingira magumu, asema huyu shamchukua mara ngapi, mumewe hashtuki. Ndio siku hiyo anaka. Na mwizi ndio hivyo hivyo. Wanasema swali mwizi siku zake 40. Anafika mahali anazoea, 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 pana watu 20 pale, anasema anachomoa pale, napita kichochoro hichi, nikitoka hichi nashusha bondeni, nikipanda huko hawanipati tena. To alafu vitambi watupu wale watanikamata mimi. Anapiga pocket, ba, anatoka. Anakwenda mbio, kesha wapita wote, pana jiwe anajikwaa, na huku pembeni kumbe kuna mtu anapanga unondo, kesha ibiwa sana na hasira. Sema ehe, anasikia mwizi, kajikwaa ba, anamwachia moja tu, watu wanakuja wanamalizia. Wa idha raau ayatan yastaskhirun, wakiona alama wanafanya mzaha, hamna lolote, hamna lolote, ngoma anamalizwa. Ndo kujiamini sana huko. Kujiamini sana katika makosa linakuja kukukuta jambo min haithu la tahtasib, kwa namna ambayo huitarajii. Overconfidence. Wa idha raau ayatan yastaskhiruna, na wakiona alama yoyote au aya yoyote muujiza wote wanaufanyia mzaha, hamna lolote, msitutishe.